Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya.
Mungu anajua uwezo ama nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu tuanze na kitabu cha Ezekia 37, Ezekieli 37 kuanzia penyewe mpaka penye Mungu atakuwa amekusudia, nitakuwa ni ya baraka. Amen. This morning allow me to encourage you that God knows your strength. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaujua uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Katika hilo tatizo, katika jambo lolote ambalo unapitia, Mungu anafahamu uko na uwezo huo. Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu tusome tafsiri natumia, nasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanitoa nje kwa Roho wa Bwana na kuniweka katikati ya bonde lililokuwa limejaa mifupa tele. Akanipitisha pande zote kwenye hiyo mifupa, nami nikaona mifupa mingi sana ndani ya ile bonde. Niruhusu nirudie mbili. Anasema akanipitisha pande zote kwenye hiyo mifupa, nami nikaona mifupa mingi sana ndani ya ile mifupa, ndani ya lile bonde. Mifupa hiyo ilikuwa imekauka sana. Akaniuliza, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Nikajibu, ewe Bwana Mwenyezi, wewe pekee yako wajua. Pigia kwa Mungu makofi mazuri. Amen. Asubuhi ya leo tunapewa kisa cha nabii mmoja ambaye Bwana alimpenda. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye Bwana alimtumia katika vizazi vya manabii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamletea ufunuo na kumpitisha mahali penye angepima nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema Mungu akafanya nini? Biblia inasema Mungu, mkono wa Mungu, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika Roho wa Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde lililokuwa limejaa mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Hezekia ama Ezekieli, wakati Mungu alikuwa anatumia manabii. Bwana Yesu asifiwe. Kisha akaona kama ametumia Yeremia, kama ametumia Danieli, kama ametumia nabii Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kutumia Hezekia pia kumpima uwezo ulioko ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Ha, wakati ule alikuwa anatumia nani? Alikuwa anatumia wale manabii ambao tumetaja. Lakini siku ya leo kile chenye Mungu anahitaji ni mimi na wewe. Mungu anataka kututumia kujua uwezo ambao uko ndani mwetu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe Mungu anataka akutumie azijue nguvu zake ambazo ametia ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. God knows exact strength you carry. Bwana Yesu asifiwe. The strength you carry towards your country, the strength you carry concerning salvation, the strength you carry economically, God understands the strength you, okay, that ability has inserted you. He knows that strength can assist you to overcome in whatever circumstance. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafahamu hizo nguvu ambazo ametia ndani mwako, kuna uwezekano kuwa una uwezo huo. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo kile kitatusaidia, kile kitakupatia uwezo wa kuendelea, kile kitakupatia tumaini Ni kutambua huo uwezo mdogo ambao Bwana ametia ndani mwako, kuwa katika huo uwezo unaweza fanya jambo la kuathiri. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, we are not just mere Christians. We are not just mere church comers. Bwana Yesu asifiwe. There is something strange God has deposited in our salvation life. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo la kipekee Mungu ametia ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona anachukua mtumishi wake ambaye alikuwa ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Anajaribu kupima huyu mtu, hizi nguvu zilizotia ndani mwake zinaweza fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Anampitisha katika bonde ambalo limejaa mifupa. Amen.
Amen.
Haleluya. Hiyo ndoa ni bonde la mifupa. Hiyo kazi ni bonde la mifupa. Huko kung'ang'ana ni bonde la mifupa. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Huo kuona kuwa haiwezekani katika huduma ni bonde la mifupa Bwana anakupitisha. Haleluya. Hiyo kuona kuwa haya magonjwa hayana tiba, hiyo kuona kuwa hiyo ndoa haiwezi mama, hiyo kuona kuwa hawezi fanikiwa Kitale, ni bonde la mifupa Bwana anajaribu kupitisha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo lilikuwa limejaa mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Mungu makofi mazuri. Bwana anasema alichukua nabii Ezekieli, Bwana Yesu asifiwe, akamtoa katika kundi la manabii, akamtoa katika kusanyiko la watu, akamtoa katika comfort zone, akamtoa mahali penye watu walikuwa wamemzoea, ili nguvu ambazo ziko ndani mwake zikaweze kupimwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anataka kupima nguvu ziko ndani mwako, hawapeleki kama kikundi, anakuchukua peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anataka kuexercise gift ametia ndani mwako, hatumii kundi, anakutoa peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika hilo tatizo ni Mungu amekutoa nje akupitishe katika bonde la mifupa. Bwana Yesu asifiwe. But we thank God today, he really understand exact strength has given unto us. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kushauri asubuhi ya leo wapendwa, kuwa umepewa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa umepewa nguvu. Haleluya. Wewe mwimbaji ambao unajiona kuwa unaweza imba wimbo mmoja tu na ibada ikawa imeisha, Bwana Yesu asifiwe. Ama uwezo wako ni wa kuabudu tu, ama uwezo wako ni kufanya ushering. Bwana Yesu asifiwe. That is not exact strength God needs in you. Bwana Yesu asifiwe. He sees more than that. Amen. Niruhusu some mbili. Anasema mstari wako wa pili, akanipitisha karibu nayo pande zote. Bwana Yesu asifiwe. So kama tuko pamoja, unaona, we are talking about God knows exact strength which is in us. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeona kuwa wakati Mungu anataka kutumia mtu, hatumii watu kama kikundi, anatoa mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anataka kupima nguvu ambayo iko ndani ya muumini, anatoa muumini mmoja ama muumini peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sijaisikia kuwa kanisa fulani, what do we call, watu wote wamegonjeka. Bwana Yesu asifiwe. Bali hutoa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ili wakati huu mtu atagonjeka na akapone, ataelewa kuwa kuna nguvu katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa hivi tunaona kuwa anamtoa Hezekia peke yake, anampitisha katika bonde ambayo ilikuwa limejaa mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Huenda asubuhi ya leo wewe unayenisikia, huenda wewe ni Hezekia ambaye Bwana amekutoa katika jamii, ambaye Bwana amekutoa katika kanisa, ambaye Bwana amekutoa katika ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Akupitishe katika matatizo, aone nguvu zenye ziko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari anasema akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Bwana Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona wakati Mungu anataka kujua nguvu ambazo ziko ndani ya Ezekia, Bwana Yesu asifiwe, anamtoa katikati ya manabii, na wakati anamtoa katikati ya manabii wengine, anampitisha katika bonde ambayo ilikuwa limesurround mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Na cha kushangaza, mifupa yenyewe haikukuwa na uhai, haikukuwa iko na uwezo, haikukuwa iko na tumaini tena, ilikuwa imeshakauka. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, wewe unayepitia changamoto katika ndoa, ni Bwana amekutoa kupitisha katika lile bonde ili akajaribu nguvu ambazo ziko ndani mwako. Wewe unayepitia katika ugumu wa kihuduma, wewe unayepitia katika ugumu wa kifedha, Bwana Yesu asifiwe, ni Mungu amekuteua akuzungushe, akupitishe ili akaone nguvu ambazo ziko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Brethren, this morning the Lord is testing exact strength he inserted in you. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazijaribu nguvu ambazo ameziweka ama ziko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Is this Second Corinthians, if I'm not wrong? First Corinthians 10. First Corinthians 10, naomba turush hapo hivyo. First Corinthians 10 chapter 13. There is something, alafu turudi kwa Ezekia hapo itakuwa vizuri. Tafsiri inatumia inasema hivi. Waraka wa kwanza wa Korintho, mstari wake wa 10 na 13 nasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hataacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini Bwana Yesu asifiwe, pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuambia katika waraka wa kwanza wa Korintho, Bwana Yesu asifiwe, kuwa hilo jaribu ambalo lilitupata hakuruhusu litupate ambalo linatushinda nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuruhusu litupate ambalo linakutuangamiza. Hakuruhusu litupate ambalo linashinda nguvu zake zenye ziko ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Aliruhusu jaribio hilo likaingie ili likalingana ama likatoshane na nguvu zenye ametia ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. In other words, when God allows any form of temptation, he measures. Bwana Yesu asifiwe. He measures the exact form of temptation ambayo inakujia, lazima ikuwe directly up. Bwana Yesu asifiwe. Ikuwe directly proportional na zile strength yenye Bwana ametia ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Church, this morning, God understands the exact strength which has put in you. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaelewa uwezo ambao ametia ndani mwako unalingana na hilo jaribu. Haleluya. Tulikuwa tumefika mstari wake wa 3, Ezekia, bado tuko Ezekia hapo hiyo. Tulikuwa tumefika mstari wake wa 2 ambapo alikuwa amesema kuwa ya mstari wa pili anasema, akanipitisha pande zote kwenye hiyo mifupa, nami nikaona mifupa mingi sana ndani ya lile bonde, mifupa iliyokuwa imekauka sana. Akaniuliza, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Nikajibu, E Mwenyezi, wewe pekee yako wajua. Bwana Yesu asifiwe. So tunaona hapa hivi wakati Paulo amekuwa na shauri wa Korintho, Bwana Yesu asifiwe. Paulo ameshauri wa Korintho akiwaambia kuwa Mungu wetu ni mwaminifu, Bwana Yesu asifiwe, ambaye hakuruhusu jaribu ambalo liliwakujia liwe linashinda nguvu zenu, Bwana Yesu asifiwe, bali aliruhusu jaribu hilo ambalo lilikuja liwe linatoshana, Bwana Yesu asifiwe. Hilo jaribu linapima nguvu ambazo Bwana ametia ndani mwako. Haleluya. Na hapo tunaambia Ezekia anatushauri, anatuambia kuwa wakati wakiwa katika haya mawasiliano ama kusemezana na Mungu, Bwana Yesu asifiwe, Bwana akawa anampitisha, Bwana akawa anamshauri, Bwana akawa anamuuliza, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ezekia alibaki na jambo moja, Ezekia alibaki na jibu moja, kuwa Wewe Bwana wajua nguvu ambazo umetia ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata na wewe asubuhi ya leo kuna jambo litakuja, uhisi ni kama nahama sanctuary, uhisi ni kama naachana wokovu, uhisi ni kama unatoka Kitale, uhisi ni kama unawacha hiyo kazi. Wapendwa, jibu ni kuwa Mungu unaelewa nguvu ulizotia ndani mwangu. Mungu unaelewa uwezo uliotia ndani mwangu. Mungu unaelewa kibali uliotia ndani mwangu. Ndiyo jibu litakalo kusaidia kushinda hilo jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Najua tu ukiwa pale unajiuliza uliza, wewe tu nguvu zako zinatoshanaje? Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaona Hezekia anapitisha mahali kwa desert. Bwana Yesu asifiwe. Si tumai kaa huko Lodwar huko, unaweza pita mahali kuni zilikauka mpaka unashindwa kwa watu wao wapike. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tukiwa na duata magoli huko karibu ni renye mkono ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu inafanana yote, ilikauka hizi mbao zinaona ni hizi ni bado ni mbichi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Hezekia wakati anapitisha katika bonde, Bwana Yesu asifiwe. Imagine wewe temptation yako huenda Mungu anakujaribu ukiwa inji kavu kama huku. Bwana Yesu asifiwe. Unaona everything which is green. Unaona, unaweza angalia hivi ukaona kuna maembe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu Hezekia Mungu anampima akiwa katika jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama kungekuwa na maji, hiyo mifupa ingekuwa imeoza. Kama kungekuwa na maji, hiyo mifupa ingekuwa inadondosha maji. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Hezekia wakati anapitishwa pitishwa katika bonde la mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Ni imani yake ama ni Mungu anajaribu kupima nguvu nilizotia ndani ya huyu mtu, ako na uwezo wa kushinda hili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Situongee. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wakati jaribu linakuja, wewe unaonanga nguvu ama uliye naye ndani mwako atakusaidia kushinda ama utashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye wakati unakumba nikawa umefika mwisho, unaonanga kukata tamaa ama unajua Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mambo yanakufikishanga kwa ukuta, unaona kwa utatoka ama unaona kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu. Nabii wa Mungu ambaye alikuwa amejawa roho. Bwana Yesu asifiwe. Nabii wa Mungu ambaye alikuwa anatembea na Mungu, Mungu alimsaidia wakati anapitishwa katika uvuli, wakati anapitishwa katika bonde, wakati anapitishwa katika magumu. Bwana Yesu asifiwe. Nabii anasimama anasema, Mungu, nguvu ulizotia ndani mwangu zinatosha mimi kulishinda hili. Bwana Yesu asifiwe. This morning I'm here to encourage you, brethren. Wakati unaona kufika mwisho, wakati unaona kukata tamaa, wakati unaona kurudi nyuma, wakati unaona kuweka tools chini, hizo nguvu zenye Bwana ametia ndani mwako zitakuwezesha kushinda. Kushindwa. Usione kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Usione hii ukatoroke. Bwana Yesu asifiwe. Usione gharama katika nyumba ya Mungu utoroke. Ambia Bwana ninaweza. Haleluya. Ambia Bwana niko na uwezo. Ambia Mungu, nguvu ulizotia ndani mwangu ziko na uwezo wa kunifanya nikaweze kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapanga kutoroka ndoa. Wewe unapanga kutoroka huduma. Wewe unapanga kuacha hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, nimekuja kutia moyo, nimekuja kushauri asubuhi ya leo, usitoroke yule aliye ndani mwako. Anasema katika Wakorintho, 1 Corinthians 10:13, anasema hilo jaribu aliona nguvu alizotia ndani mwako zitakuwezesha kulishinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, kile kitakusaidia katika karne hii. Jana tulikuwa tunasemezana na watu, tulikuwa tumefika kwa mafuta. Wakasema oh, kuna chifu alikatwa, katwa akakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaa nauliza huyo ndugu, iwapo inafikia hapo, je, ni kazi imekosekana ama ni watu wamekataa kufanya kazi? Bwana Yesu asifiwe. Akasema vijana wanataka kuomoka mbio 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 mbio. Bwana Yesu asifiwe. Hata na sisi katika ulimwengu wa kiroho iko vitu Kama tukienda katika system, tukienda katika kusudi yenye Mungu anataka twende, Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ni kama tunacheleweshwa, tunaona ni kama haitawezekana, tunaona ni kama Mungu wetu hatafanya. Bwana Yesu asifiwe. But today I'm here to encourage you, brethren. The strength which God inserted in you is huge. Bwana Yesu asifiwe. Apart from being huge, that little strength will assist you to overcome that big test you might be in. Bwana Yesu asifiwe. Hizo tu nguvu ambazo Bwana ametia ndani mwako zitakuwezesha kulishinda mtihani ama jaribu lenye Bwana ameweka ndani mwako. Haleluya. Haleluya. Mstari wake wa 4 anasema, ndipo akaniambia. Bwana Yesu asifiwe. Piga kwa sasa makofi. So unaona hapa juu hawa watu ama Hezekia ametembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia ametembea na Mungu in imagination. Hezekia ametembea na Mungu katika kubahatisha bahatisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Hezekia anakubali kuwa kuna hizo nguvu zenye Bwana ametia ndani mwake, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya nini? Anampatia kaufunuo. Mungu anampatia uwezo. Mungu anampatia njia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anampatia ufahamu wa kuweza kutoka na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hayo yote, baadaye sasa ndio Mungu anamwambia itabirie. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nguvu za Mungu ziko ndani mwetu, hatatupatia njia ya kuweza kupenya ili tukapokee kile chenye anahitaji ama mahala penye anahitaji tukapafikirie. Amen. Ndipo akaniambia itabirie mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana. Hii ndiyo asemalo Bwana wa majeshi, asemaye Bwana Mwenyezi, asemalo kwa hii mifupa, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nitawawekea mishipa, nami nitaifanya nyama ije juu yenu, na wa kuwafunika kwa ngozi. Nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtakuwa hai. Ndipo mtakapojua kuwa mimi ndimi Bwana. Pigia Mungu makofi mazuri. So unaona haya mambo yenye Hezekia alijikuta. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia alijikuta tu ameencounter Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Hezekia anakutana na Mungu, Mungu anaanza kumpitisha katika vigezo ili akajaribu kama kuna nguvu zenye alitia ndani ya Hezekia, kuwa anaweza tumia hizo nguvu kufanya nini? Kushinda hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Hezekia kusimama, baada ya Hezekia kustahimili, baada ya Hezekia kujua kuwa Mungu ambaye tunamtumikia hana uwezo ndani mwake, hana uwezo ndani mwetu, hana uwezo katika chochote ambacho tutafanya kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Mungu kuchunguza Hezekia, baada ya Mungu kuchunguza wewe vizuri, anasema kwa sababu Chris umejitolea, wakati nilikuhitaji Siaya ulipatikana, wakati nilikuhitaji Crusade ulipatikana, wakati nilikuhitaji mkesha ulipatikana, wakati nilikuhitaji kwa maombi ulipatikana. Sasa nenea hii hali. Bwana Yesu asifiwe. Si tena kupigana nayo. Hallelujah. We are just paying price. And out of paying price it reaches a time you just declare. Bwana Yesu asifiwe. Una declare na vitu inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kile chenye huwa naamini itafika huku mahali. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao umekaa mahali hapa kwa sababu umekubali kuna nguvu za Mungu ndani mwako, utakuwa unaandaliwa mkutano, unapata umefanya kila kitu, wewe ukikuja unakaa pale kwa ofisi, ukikuja una declare unasema you are blessed, you are healed. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiongea hivyo unapata watu wanaamuka, wanafanya, wanaanza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Umetambua kuwa kuna nguvu zenye Bwana ametia ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, wewe unayepanga kukata tamaa, Wewe unayepanga kurejea nyuma, nimekuletea habari njema kuwa Mungu anaelewa kuwa kuna nguvu ametia ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu ya kipekee yenye haiko ndani ya mtoto wako, yenye haiko ndani ya mjukuu wako, ambayo haiko ndani ya mke wako wala mume wako, ambayo haiko ndani ya kiongozi wote. Kuna nguvu Bwana ametia ndani mwako, na iwapo utakaa katika mpango wake, utatabiria vitu na itafanyika, utatabiria vitu na itatendeka, utatabiria vitu na vitafanyika jinsi unahitaji vikafanyike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo wangapi wanasema watatabiria hali zao? Wangapi wanasema watatabiria hali zao? Wangapi wanaamini Bwana ametia nguvu ndani mwao? Wangapi wanaamini Bwana ametia uwezo ndani mwao? Kama unaamini ikafanyike kadri ilivyofanyika wakati Hezekia alipokuwa katika mtihani, wakati Hezekia alipokuwa anajaribiwa. Hawa unapojaribiwa ukapewa ufunuo wa kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kujaribiwa kwako ukapokee neema ya kushinda, ukapokee neema ya kusimama, ukapokee neema ya kuendelea, ukapokee neema ya kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wake wa 8, ndipo aliponiambia, utabirie upepo, tabiri mwanadamu, uambie, hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo, njoo kutoka pande nne, e pumzi, nawe upulizie pumzi ndani ya hawa waliouawa, ili wapate kuishi. Hivyo nikatabiri kama alivyoniamuru, naye pumzi ikawaingia, wakawa hai, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Pigia Mungu makofi mazuri. Haleluya. Imagine umeenda katika makavazi ama what we call, umeenda katika museum. Haleluya. Na wakati Mungu anakutoa kukupeleka museum, unakutana kobra kubwa, unakutana majoka, unakutana wale Homo habilis, Homo sapien. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wote walikufa miaka yote, lakini kwa sababu Mungu anaelewa kuna nguvu zenye alitia ndani mwako, unaweza fanya Homo habilis wasimame. Bwana Yesu asifiwe. Anakutoa kama mshiriki wa huduma huu, anakutoa kama muumini ambao umejaa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anakutuma uende kule. So wakati Hezekia alitumwa ama wakati Hezekia alipokea hayo maelekezo, Hezekia akatazama pande zote nne. Bwana Yesu asifiwe. Akapumua hewa, na wakati alipumua hewa akapuliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. AI siku hizi nafanyanga vitu, unapata vitu imekufa mifupa hivi, wakati unapumua inaamka inakuwa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Si wengi tunaweza toroka. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. But when you've got God's strength will never run. Bwana Yesu asifiwe. Kama utaidentify kuwa kuna nguvu Bwana ametia ndani mwako, hautakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Utasimama ili kuyatangaza makuu ama ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wanadamu, kama waumini, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka tuangalie mfano mmoja. Huwa inafika mahali tunapungukiwa, si ni kweli? Haleluya. Ukisikia muumini amepungukiwa, ni jambo la kihistoria lilianza kitambo. Luke chapter 17 verse 5, if I'm not wrong. Luke 17 verse 5. Hiyo si waraka wa Luka, ila ni Luka. Luka 17 mstari wake wa 5, sijui kama ndafika 6. Anasema mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wakati Mungu anaweka uwezo ndani mwetu, Bwana Yesu asifiwe, shetani naye hufitinika. Shetani naye hutafuta mwana ili apenyeze. Bwana Yesu asifiwe. Haribu hiyo hatima, Haribu huduma, haribu hiyo kazi yenye Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Haribu hizo nguvu zenye Bwana ametia ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona sasa wale ambao walitembea na Yesu, achana sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wale ambao walitembea na Yesu, inafika mahali wanapungukiwa pia. Bwana Yesu asifiwe. Ukipungukiwa nguvu, ukiomba Mungu atakurudishia. Bwana Yesu asifiwe. Mitume wanafanya nini? Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Haleluya. Kumbe mitume pia walipungukiwa na nguvu. Hata kama mimi na wewe leo tumepungukiwa nguvu za mkesha, tumepungukiwa nguvu za kumtafuta Mungu, tumepungukiwa nguvu za kumwamini huyu Kristo, ni jambo lilianza kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Usiombe uongezewe nguvu na ubaki pale. Usiombe uongezewe nguvu na ujikunje. Omba Mungu akupatie nguvu ukijikwakwa ukienda. Bwana Yesu asifiwe. I'm here to awake you today. Bwana Yesu asifiwe. There is something unique Mungu aliweka ndani mwako. Kuna jambo la kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama tumeelewa hii Ezekiel vizuri, kati ya manabii wote hakuna nabii mwenye anatumiwa kufufua mifupa. Ni Elisha tu, okay, Elijah, Elisha, Bwana Yesu asifiwe. Elisha tu mahali penye alikuwa amezikwa ndipo kuna mtu alikuwa anakaribia kukufa, wakati alikanyaga kaburi lake akarudi kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona specific purpose ambayo Ezekiel, Bwana Yesu asifiwe. Tunaona specific purpose ambayo Ezekiel Mungu alikuwa amemtengea yeye mtu binafsi. Wakati mifupa imekaa imekauka, Mungu anatumia ile imani kidogo, Mungu anatumia zile nguvu ambazo alitia ndani mwake kumfanya mtumishi wa Mungu akarejesha hiyo mifupa ikawe hai tena. Bwana Yesu asifiwe. Hata na wewe asubuhi ya leo, pale kwenye ndoa, pale kwenye kazi, pale kwenye huduma, pale kukaa kwako mjini, kuna vitu unaona ni kama umefika mwisho. Hata kama umefunga kazi, hata kama umefutwa kazi, hata kama kazi imeanguka, wapendwa, nimekuja kuambia kuwa hizo nguvu zenye Bwana ametia ndani mwako zitakuwezesha kusimama tena. Hizo nguvu zenye Bwana ametia ndani mwako zitakupatia uwezo wa kuendelea, zitakupatia uwezo wa kusimama wakati unajaribiwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Mbona unataka kukata tamaa? Mbona unataka kuacha Kristo? Mbona unaona kuwa safari hii imekuwa ngumu? Hapana, hii safari si ngumu. Hii safari si ya kukumaliza. Hii safari si ya kurejesha katika ulevi. Hii safari si ya kurejesha katika Misri. Hii ni safari ambayo mitume pia walikutana nayo wakati walipungukiwa imani. Walisema, Bwana tuongezee imani. Bwana Yesu asifiwe. Hata nao wakati umepungukiwa na nguvu, usibaki kulaumu laumu, usibaki kulialia, usibaki kujutajuta, usibaki kujikunja. Ambia Bwana niongezee imani, yeye atakuongezea imani. Imani ni nguvu zenye tunaongelea. Imani ni uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Imani ni huo uwezo wenye Bwana ametia ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Giving up in salvation. Why you nearly running out of Kitale? Bwana Yesu asifiwe. I have been in Kitale for 11 good years, but my God has been so faithful. Up and down, amenisustain nikiwa Kitale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo ni wewe unafahamu ni wapi umefikishana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe unaelewa ni wapi umefikishana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Habari njema nilizokuletea asubuhi ya leo, habari njema za kukutia moyo. Bado Mungu hajamaliza, bado Mungu hajachoka kukuongezea nguvu. Bado Kristo hajachoka kukusimamisha tena. Bado Kristo hajakata tamaa kusimama na wewe. Bado Kristo ambaye kupitia kwa Mungu alisimama na Ezekiel akiwa katika bonde la mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kushika mkono na ukasimama na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nafuatilia historia ya wanabiashara.
Ukipata mwanabiashara mashuhuri, ukipata tajiri mashuhuri, Bwana Yesu asifiwe. Ukifuata historia yake vizuri, yuko wakati alianguka kabisa, kichwa ikaangalia chini. Haleluya! Wakati kichwa iliangalia chini, na akaambia Bwana, niongezee imani ya kuendeleza hii kazi. Wakati aliomba hivyo, leo baada amesema kuna ushuhuda. Haleluya! It is just matter of acceptance. Once you accept yourself. Mstari wake wa 6, hiyo Luka bado nilikuwa sijamalizia. Mstari wake wa 6, Bwana amesema mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Bwana Yesu asifiwe. So tunaona haya ni mawasiliano ambayo mitume walikuwa wanasemezana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa alikuwa kuna nguvu ambazo walipokea wakati wa Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe. I think Acts chapter 1 verse 4. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu baada ya kuongoja Yerusalemu, walizipokea hizo nguvu, walipokea huo uwezo, na baada ya kupokea huo uwezo along the way, Bwana Yesu asifiwe, hizo nguvu zikawatoka, hizo nguvu zikawapotea, huo uwezo ukawapotea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu, mitume hawakubaki pale penye uwezo ulikuwa umeishia. Mitume hawakubaki pale wakiomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Walikimbilia Master wakasema, Master, tuongezee. Nisome kwa Kiingereza inasema, and the apostle says unto the Lord, increase our faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hallelujah. Brethren, I'm here today just to encourage, to give an encouragement that wherever you've reached, wherever you are seeing an obstacle, there is a unique strength that God deposited in you. And that strength, God cannot allow you. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
God will never allow you cry more. Bwana Yesu asifiwe. He will ensure that out of that little strength, He add you more faith to go on with that strength. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo ni wewe unafahamu ni wapi umefikishwa na Mungu. Ni wewe unaelewa ni wapi umefikishwa na hali. Bwana Yesu asifiwe. So tunaona tena mfano mwingine katika kitabu cha Second Chronicles, Mambo ya Nyakati, Second Chronicles chapter or First Chronicles chapter 29 verse 12. Naomba tusomie, itakuwa ya baraka. 29:12, Mambo ya Nyakati wa kwanza.
Inasema
Yes.
First Chronicles 29:12, utajiri na heshima kutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote.
Yes.
Mkononi mwako mna uweza na nguvu, na mkononi mwako mna kutukuza na kuwawezesha wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niisome polepole. Asante ndugu Isaya. Anasema utajiri na heshima hutoka kwako wewe. Nani huyo? Hutoka kwake Mungu muumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anaendelea kusema kuwa nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako muna uwezo na nini? Na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Katika mkono wa Mungu, yeye anasema ana generate utajiri, yeye ana generate uwezo wote, lakini zaidi ya yote haya yote, utajiri, mali na vyote ambavyo tumetaja, uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa kusimama tena, uwezo wa kuendelea tena, uwezo wa kusonga mbele tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye ako navyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama yeye mwenyewe ako navyo, ukiunganisha na hiyo Luka 17:5, atafanya nini? Atakupatia nguvu. Haleluya. Anasema vyote, anasema utajiri na heshima hutoka kwako.
Mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa Bwana ambaye tunamtumikia, Bwana ambaye tunamsavu, huyu Mungu aliyeanzisha uumbaji, Bwana Yesu asifiwe. Tunapewa siri kuwa utajiri, heshima, ama unasema ufanisi wote vinapatikana mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu inapatikana mkononi mwake, yeye ako na nguvu juu ya hivi vyote. Bwana Yesu asifiwe. Na kama yeye ako na nguvu, yeye ako in charge, ana control hiyo vitu vyote. Tunaambiwa tukimuomba atafanya nini? Atatupatia. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo mimi naona tu kumbe ni mimi na wewe ndio tumekosa kuomba nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi na wewe tumekosa kuomba imani. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi na wewe tumekosa kulenga shabaha, kwa maneno machache. Amen. Ni mimi na wewe tumekosa kulenga shaba. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa kilema akikuja anasema basi pokea uponyaji, na atapokea. Haleluya. Mtu atakuwa anaingia hapa akiwa mgonjwa anasema umepona. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima utingize yeye, utakuwa unasema umepona na atapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumeambiwa uwezo, heshima na utajiri vinapatikana mikononi mwake. Haleluya. Si ilipatikana wakati wa Hezekia, ikapatikana wakati wanafunzi walikuwa wamepungukiwa, ikapatikana wakati Paulo alikuwa amevisit, wakati Paulo alikuwa ametembelea kanisa la Korintho. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa Bwana uliweza kujidhihirisha, maana wanafunzi walifahamu kuwa kuna nguvu Bwana alitia ndani mwake. Haleluya. This morning, kama umepatikana katika ibada hii ya kwanza, niruhusu nikushauri hivi. Usiongoje upigie simu pastor, pastor niombee. Uko na nguvu za kuamrisha hiyo mapepo. Uko na uwezo wa kuimaliza hiyo malaria. Uko na uwezo wa kurejesha hiyo hali ambayo imekauka. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumeambiwa nini? Wakati mitume walipungukiwa na imani, walifanya kumuuliza Kristo, naye akafanya nini? Akawawezesha. Amen. Hallelujah. The book of Psalms 139 verse 4. Anasema, before a word is on my tongue, you Lord, you know it is completely. Bwana Yesu asifiwe. Kiswahili anasema kabla neno halijatoka katika ulimi wangu. Karibu sana.
Psalms 139 verse number Amen.
4.
Biblia inasema Psalms 39 verse number 4. Neno la Bwana linasema, maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hakuna neno lolote katika ulimi wa mwanadamu ambaye alimuumba na akampatia uwezo, akampatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Akampatia mamlaka ambalo yeye hana ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ako na ufahamu, ako na nguvu juu ya hilo neno, maana yeye ni Mungu ambaye hulifuatilia neno ili akalitimize. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu ambaye analifuatilia agano ili akalithibitishe. Yeye ni Mungu ambaye anafuatilia ahadi ili akatimize. Yeye ni Mungu ambaye anafuatilia kusudi ili likatendeke. Yeye ni Mungu ambaye anafuatilia kile chenye alianzisha ili kikafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Brethren, you just have to, okay, you must know that there is unique strength God has inserted in your heart. There is a unique strength God has inserted in your tongue. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu za kipekee Bwana ametia katika ulimi wetu. Kuna nguvu za kipekee Bwana ametia katika maisha ya Mkristo. Kuna nguvu za kipekee Bwana ametia katika maneno ya yule ambaye alimpokea. Bwana Yesu asifiwe. I'm here to remind you that you carry a unique strength, that you carry unmeasurable strength Bwana Yesu asifiwe. I'm here to encourage you that out of that weakness of yours, God can use you to bring back the lost glory. Bwana Yesu asifiwe. God can use you to bring more revival that we've been seeing on television. Bwana Yesu asifiwe. Out of that little strength you've got, or you have, God can use you to bring the lost glory to the body of Christ. Amen. Hallelujah. Najua ukikaa pale unajipima, unasema kweli watu wanaimbangaje hapo mbele? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafanyangaje ndio wahiti kama Rose Muhando? Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru waimbaji leo wametupatia chorus moja. Hasa main service tutaitengeneza vizuri. Kanani tunaingia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigia waimbaji wetu makofi mazuri. Unaona? Just hiyo very simple song. Very simple song. Wacha niseme East Africa ama okay the entire Africa. Wanasema Kanani tunaingia. Kanani tuna, kwa sababu nini? There is a unique strength yenye Mungu ameweka ndani ya Rose Muhando. Haleluya. Wewe ni zaidi ya Rose Muhando. Haleluya. Wewe ni zaidi ya Rose Muhando. Amen. First Samuel chapter 2 and 7. Samuel wa kwanza ama waraka wa Samuel wa kwanza.
First Samuel chapter 2 verse 7 inasema, Bwana huku ka narudia, Bwana hukukasirisha mtu.
Yes.
Narudia,
Soma kwa ujasiri sasa.
Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu.
Pigia kwa Mungu makofi. Tunaambiwa huyu Mungu ambaye tunaona anatumia Ezekieli, Bwana Yesu asifiwe, kuifanya mifupa ikatembee, kuifanya mifupa ikarejee katika uzima ama ikapate uhai. Huyu Mungu ako na uwezo wa kutuelevate, wa kutuinua, wa kutupandisha madaraka. Bwana Yesu asifiwe. The same same all that very God bado ako na uwezo wa kufanya nini? Wa kutushusha. Amen. Niruhusu nisome, anasema Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha mtu, hushusha chini tena huinua juu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa hizi nguvu, Bwana Yesu asifiwe. I'm talking now about if you feel like Mungu amekuelevate. Amen. Kama unasikia Mungu ama Mungu amekusaidia katika mambo ya kiroho, you are at least somewhere. Bwana Yesu asifiwe. If at all you not understand that it is his strength which makes you to move, Bwana Yesu asifiwe, he will automatically pull you down. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni Samueli anatoa onyo. Anatoa onyo kwa wale ambao wanamfuata Kristo. Anatoa onyo kwa wale ambao wanamtumikia Mungu. Anatoa onyo kwa wale ambao wanamfahamu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wakina Hezekia, anasema hata kama Ezekieli uko na uwezo wa kufanya mifupa leo ishuke na ikimbie, hasa huyu Ezekieli ni mimi na wewe ambao tunaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uko na uwezo wa kusimama hapa na mabati itingike, hata kama uko na uwezo wa kufanya hivi na watu wote walale, Bwana Yesu asifiwe. Hizo nguvu ni Mungu amekupatia, hizo nguvu ni Mungu amekuaminia. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautazitumia vizuri, kama hautamwacknowledge Mungu kuwa Mungu ndiye hupeanaye nguvu katika huduma, Mungu huyo atakushusha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani we Mungu amekupatia neema, ukisimama hivyo anasema, hey, ndugu huwa unatubariki ukiabudu. Wakisema ibada we, wakisema tunakutana mazoezi ya waimbaji unasema hasa unajua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuprolong lakini namaanisha hivi. Kile kidogo, Bwana Yesu asifiwe. That singing, that preaching, that general cleaning ambao unafanya katika nyumba ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe, ni nguvu zenye Bwana anazungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye ndiye atakaye kupatia nguvu, yeye ndiye atakaye kupatia uwezo, ukawe na hiyo jukumu ama ukawe na hiyo juhudi, Lakini kama hautamtambua yeye, atakushusha. Bwana Yesu asifiwe. Nani anatamani kushusha? Amen. Jipigie makofi kwa sababu wote tunatamani kwenda viwango vya juu. Haleluya. Asubuhi ya leo tunazungumzia kuwa Mungu ameweka nguvu ya kipekee ndani mwako. Mungu anajua nguvu ulizo nazo za kipekee. Bwana Yesu asifiwe. God knows the unique strength you have. Bwana Yesu asifiwe. So this morning, the only thing that will assist this generation maybe to feel like they are part, okay, they are participant to build the body of Christ. Bwana Yesu asifiwe. It is matter of understanding that there is a unique strength God has purposed into your life. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigia kwa Mungu makofi mazuri. Amen. Tulianzia katika Ezekiel 37. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtu atusomee mstari wa 3. Ezekiel 37:3. Kwa tunaenda tukirudi rudi hivi.
Ezekiel chapter 37 verse number 3.
Yes.
Neno la Bwana lasema, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Amen.
Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe.
Wajua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ama katika kuanza tulikuwa tunasema kuna nguvu za kipekee Mungu ameweka ndani mwako. Amen. So hapa tunaona Ezekieli kuna nguvu za kipekee zenye Bwana alikuwa ametia ndani mwake. Amen. Nikawa nawatolea mfano kuwa hakuna nabii mwenye alitabiria mifupa na ikatembea. Hakuna nabii aliyenenea upepo ikakuja ikaingia mifupa na ikawa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo ninakwambia asubuhi ya leo, hiyo gift ya salvation yenye Bwana amekutoa katika mataifa, yenye Bwana amekutoa katika jamii, yenye Bwana amekutoa katika ukoo, yenye Bwana amekutoa katika kijiji, akakuingiza kwa hii imani, nimekuja kukwambia ni nguvu za kipekee Bwana amekusudia, usiichezee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tumeambiwa katika waraka wa kwanza, tumeambiwa katika Samueli wa kwanza 2:7 kuwa Mungu ndiye hufukarisha, tena yeye ndiye hutajirisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ndiye anaweza kupatia nguvu za kuweza kusimama na kufanya kusudi hii, na the same same that God ndiye anaweza kufanya kushusha katika hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, I'm here to encourage you that you carry a unique strength, that you've got an extraordinary strength that no one can gain, no one can borrow, no one can pay for it. Bwana Yesu asifiwe. It is Almighty God who deposited in you. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ndiye alitia ndani mwako, ni Mungu ndiye alikufanyia kwa sababu ulifanya nini? Ulimuhitaji na akakupatia. Amen. Haleluya. Mstari wake wa 4.
Number 4 inasema Ezekiel 37:4.
Yes.
Biblia ikasema, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nao tazama, ulikuwa mikavu sana.
Yes. Yes, 5.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe.
6.
That is number 4.
Yes.
Number 4. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitakuwa nanyi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunikiza ngozi na kutia pumzi yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. 7. Basi nikatoa unabii kwamba kama alivyoniamuru, hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu.
Yes.
Tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa likasogeleana, mifupa kwa mifupa mwenzie. Nikatazama, kumbe Kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini hakuwemo pumzi ndani yake.
Yes. Yes, endelea tu.
Ndipo akaniambia, tabiri, uitabirie upepo mwanadamu, ukawaambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapumzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekataliwa mbali kabisa. Basi tabiri waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitaigeuza, nami nitawaingizieni katika nchi ya Israeli.
Amen. Pigia Mungu makofi mazuri. So unaona ni hadithi ambaye Ezekia anajaribu kutuhadithia. Bwana Yesu asifiwe. So tunaona Mungu anamtoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamtenga kwa kusudi kuu. Mungu anamtenga kwa kusudi la kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia kuwa ukatabirie hii mifupa. Bwana Yesu asifiwe. But nilikuwa tafuta hiyo mstari wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. So baada ya kumzungumzia haya maneno yote, anasema kuwa mimi nitafanya uwe ni fukuzi ya makaburi ya wale ambao walikuwa wamezikwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anakuita katika imani hii, wakati Mungu anakuita katika neema hii, Mungu amekuita ili ukawe nuru kwa wale ambao ulitoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anakuita, anakuita ili ukawe msaada kwa wale ambao hawajafikiwa na Kristo. Wakati Mungu anakuita, anakuita ili ujaribu kuexercise hizo nguvu zenye ametia ndani mwako kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajatuita tukae tu. Mungu hajatuita tufanye tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji ile nguvu ambayo alitia ndani mwetu tukazifikizie, tukajaribu kuexercise wale ambao hawajapokea, wale ambao hawajafikiwa, wale ambao hawajaona mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni mimi na wewe tutapelekea wale ambao wamezikwa katika makaburi. Bwana Yesu asifiwe. Iko watu wamezikwa katika makaburi ya uzinzi, iko watu wamezikwa katika makaburi ya ulevi, iko watu wamezikwa katika makaburi ya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Hizo nguvu ulizopokea ndiyo Bwana anahitaji ukaenda ukawafungue wale. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel chapter 34 verse 26, 25 and 26. Anasema Ezekiel 30, 36 25. Yes.
Amen. Ezekiel 36 verse 25.
And 26, yeah.
Ezekiel 36 25. Neno la Bwana lasema, amen.
Ezekiel 34 26, sorry.
Ezekiel 34.
Yeah, 34 26, 25 20 26.
Amen. Ezekiel 34 verse number 25. Biblia inasema ya kwamba nami nitafanya agano la amani nao, nami nitawakomesha wanyama wakali kati yao, nao watakaa usalama jangwani na kulala misituni.
Amen. Tulia pole pole.
Nami
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu tena anarejea kumfunulia Ezekia. Anamwambia kwa hizo nguvu zenye umepokea, Bwana Yesu asifiwe. Hizo nguvu za ufalme yenye Bwana alikupokeza, Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa hizo nguvu anatangaza usalama sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante ndugu Isaka, nisome inasema, nitafanya nao agano la amani kuwaondoa wanyama wa mwitu kutoka nchi yao, ili kondoo wangu waweze kupumzika nyikani. Bwana Yesu asifiwe. So tunaambiwa wakati Mkristo Mungu Anaweka nguvu za kipekee ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Anakufanya unakuwa suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa suluhisho kwa taifa, unakuwa suluhisho kwa jamii, unakuwa suluhisho kwa ndoa, unakuwa suluhisho kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa suluhisho kwa kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananiambia mimi na wewe kuwa hizo nguvu zenye ametia ndani mwangu mimi na wewe, it is time now to turn Mitume. It is time now to change the history of Mitume. Ni wakati wa kubadilisha Tiwani, ni wakati wa kubadilisha maeneo ambayo imekaa na uhatari. Mpaka tukitangaza mkesha watu wanasema hakuna usalama. Tukitangaza ibada tunamaliza mapema kwa sababu hakuna usalama. Lakini kwa sababu umepokea nguvu ya kipekee, Bwana anasema kupitia kwa hizo nguvu atafanya kondoo wake watakaa kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe unabeba amani ya mitume, ni wewe unabeba amani ya huu mji, ni wewe unabeba amani ya hii makanisa, ni wewe unabeba amani ya hiyo ndoa, ni wewe unabeba amani ambayo taifa linapitia, ni wewe unabeba amani ya matatizo inayoangamiza kizazi ambayo tunaishi ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe uko na suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe uko na suluhisho. Tunaambiwa kuwa nitafanya nao agano la amani na kuwaondoa wanyama wa mwitu kutoka nchi yao ili kondoo wangu waweze kupumzika vizuri. Alitoa mmoja hapa ama hakutoa? Tuko pamoja? Si kuna mmoja alikuwa anakaa hapa nyuma, alimtoa ama hakumtoa? Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia historia, maombi inajibika Bwana. Hadesta fanya hivi. Maombi inajibika Bwana. Tulienda kwa gari tukipiga story pole pole, story pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiendea atakupatia ushuhuda ya baraka, itakuwa vizuri. Haleluya. Tulienda Friday, kurudi Saturday. Mungu amejibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umejaa nguvu, Bwana anaachilia nini? Anaachilia suluhisho la amani juu ya kondoo wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza tembea na simu nasema halo mama iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo nyuma ulikuwa unapigwa kofi. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu, nguvu alizotia ndani mwako, nguvu alizotia ndani ya waumini ambao tunapatikana katika mji huu, tunaona amani leo. Bwana Yesu asifiwe. Usikae pale nyumbani watu wanagombana paka wana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una nguvu za kuleta amani katika hayo malumbano. Wewe uko na nguvu ya kurejesha uhusiano mzuri kati ya hao ambao wanagombana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari tuko tumemaliza mstari wa 25. Anasema na waweze kupumzika nyikani na msitu kwa usalama. Nitawabariki wao pamoja na maeneo yanayowazunguka kilima changu. Nitawanyeshea mvua kwa majira yake, kutakuwepo mvua za baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ukibeba nguvu za Mungu una control anga. Tuko pamoja? Haleluya. Ukibeba ama Mungu akiweka nguvu zake ndani mwake utaweza kucontrol anga. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda mfupi tu nikaribia kumalizia. Tukiwa na mkutano hapa, mvua hiyo wiki ndio ilikuwa inapiga kuanzia asubuhi mpaka usiku. Bwana Yesu asifiwe. Thursday ndugu yangu Isaya akawa anaongoza maombi hapa. Bwana Yesu akaongoza tukamaliza. So wakati mchungaji atukaribisha kupangilia mkutano, tukasimama tukasema, is it Hebrews chapter 12 verse 29? Kwa sababu Mungu wewe ni Mungu moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Tafuna mvua yote ambayo katika mji wa mitume hadi tumalize ibada ndio inyeshe. Ilinyesha? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Grace. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku ya Jumapili ilikuja paka hapa kwa Busa Mitume. Si kwa Busa, kwa dispenser hapa. Huku ndugu Edo akiwa anaongea kwa ndimi hapa. Hapa ikafungia programu yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Mvua naye ilifanya maajabu, ikafungia programu, lakini mkutano ikafanyi. Aya, nami naye Friday nikiwa Kapkoi, nikiwa naambia Mungu, heri, kumbe kuna nguvu kwa maneno. Heri inyesha hapa mingi, lakini huko mkutano ifanyike. Wakati nilitoka kufia Kolongolo, ukiangalia hivi huwezi ona mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ilinyesha mpaka karibu saa 1. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa tunasema hivi, Mungu ameweka nguvu ndani mwako ya kucontrol vitu. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza na Ezekiel 37 kwa wale ambao tumeingia 37:1. Tunaona Ezekiel, Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel Mungu anampitisha katika bonde la mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati anampitisha katika bonde la mifupa, Mungu anajaribu kupima nguvu zenye ameweka ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Mungu anamuuliza Ezekieli, anasema Mungu unafahamu. Tukaona katika Luka 17:5 mitume walipungukiwa imani, wakasema Bwana tuongezee imani, naye akaongezea. Bwana Yesu asifiwe. 1 Corinthians 10:13 anasema jaribu hilo lililowapata si kuruhusu liwapate, ambalo halitoshani na uwezo wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wakati Mungu anaachilia jaribu, anaangalia exact strength ambayo iko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Allow me to wind up by saying that you carry a unique strength. Bwana Yesu asifiwe. Don't just undermine yourself. Don't see yourself that you are there just mama, just baba. Bwana Yesu asifiwe. Just an usher, just mshirika. Bwana Yesu asifiwe. There is a unique strength Mungu ameweka ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukijaribu kuexercise, Mungu atakutumia ili akakomboe kizazi hiki. Mungu atakutumia ili akakomboe this generation ambao tuko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Allow me to reread that Ezekiel 34 verse 25 and 26. Yeye anasema nitafanya agano la amani na kuwaondoa wanyama wa mwitu kutoka katika nchi yao, ili kondoo wangu waweze kupumzika nyikani na msituni kwa usalama. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, asubuhi ya leo tunafananishwa na kondoo wa konde lake, tunafananishwa na kondoo wa lishe ya konde lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amesema kwa sababu ameweka nguvu za kipekee ndani mwetu, atatufanyia uwezo, atatufanyia nguvu ambazo zitafanya tulete utulivu mahala penye hapana utulivu. Amen, haleluya. Kisha 26 anasema nitawabariki wao pamoja na maeneo yanayowazunguka kilima changu. Nitawanyeshea mvua kwa majira yake, kutakuwepo mvua za baraka. Miti ya shambani itatoa matunda yake, na ardhi itatoa mazao yake. Watu watakaa salama katika nchi yao, watajua mimi ndimi Bwana nitakapovunja vifungo vya nira zao na kuwaokoa kutoka katika mikono ya wale wanaofanya watumwa. Bwana Yesu asifiwe. That strength, hizo nguvu zenye Bwana ametia ndani mwako, anasema atakusababishia kunyeshe mvua ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Atakusababishia kunyeshe mvua ya faida. Bwana Yesu asifiwe. Atakusababishia kunyeshe mvua ambayo itakuwa haina maangamizi. Bwana Yesu asifiwe. Out of that strength you carry, the Lord is assuring you today. The Lord is giving an assurance today that out of that strength, He's going to heal your family. He's going to restore your purpose. He's going to restore your vision. He's going to stand with you once more. He's going to stand with you in every affliction you've been passing through. Bwana Yesu asifiwe. Katika changamoto yote ambayo umekuwa unapitia, Mungu ametoa hakikisho kuwa kutakuwa na usalama. Kwa sababu gani? Kuna nguvu zake ametia ndani mwako. Haleluya. Kama alitia ndani Ezekieli, Ezekieli akapatikana ikawa na damu, hata wewe kuna nguvu ambazo ametia ndani mwako, amekuhakikishia kuwa atazifanya zilete manufaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba mtu anisomee 1 Corinthians tunapomalizia 1 Corinthians chapter 10:13.
First Corinthians chapter 10 verse 13. The Bible says, First Corinthians 10:13. Inasema, no temptation has overtaken you except what is coming to mankind. And God is faithful. He will not let you be tempted beyond you can bear, beyond what you can bear. But when you are tempted, He will also provide a way out so that you can endure it.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Allow me to do summary. Tumekuwa tunazungumzia kuwa God knows strength in you. Mungu anajua uwezo ambao uko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Tukaanza na Ezekiel 37:1, anapitisha Ezekiel katika bonde la mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona katika 1 Corinthians 10:13 anatuambia kuwa hakuna jaribu ambalo linaweza kutushinda. Tukaona katika Luka 17:5 anasema kuwa yeye ni nani? Mitume walipungukiwa na imani, na wakati walimwomba Mungu, Mungu aliweza kufanya nini? Kuwarejeshea hizo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hata na wewe umepatikana kwenye ibada ya leo. Ninajua kuna jambo limekusumbua. Kuna jambo kwa macho ya kiwanadamu umeona ni kama hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa hapo ukumbushe jinsi tumeambiwa katika Ezekiel 37:25 kuwa yeye atafanya, kwa sababu atafanya sisi ambao tuko na nguvu za Mungu tuwe na pumziko, tufanye jamii ama tufanye kusudi la Mungu ama tufanye maeneo haya yakawe na amani, kwa sababu sisi tumefanya agano na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yule anayefanya agano na Mungu anaelewa mwanzo hadi mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie katika kitabu cha Ufunuo, Revelation chapter 1 verse 8. Ndugu Isaya, nimemaliza. Revelation chapter 1 verse 8. Kwa Kiingereza anasema, I'm the Alpha and Omega, say the Lord, who is and who was and who is to come, the Almighty. Kwa Kiswahili nasema, mimi ni Alpha na Omega, asema Bwana aliyeko, aliyekuwako na atakaye kuja, Mwenyezi. Baba, tunakushukuru, tunakupa sifa, tunakuinua asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neno Bwana ambao umekusudia. Baba, tukalisikie kama kanisa lako. Baba, tukalisikie kama wana wako. Mungu, asubuhi ya leo umetuambia kuwa tuna nguvu za kipekee za kuweza kukomboa miji, za kuweza kukomboa mataifa. Mungu, asubuhi ya leo neno hili tumelinena kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakuinua asubuhi ya leo maana unaweza. Yeyote Bwana aliyesikia neno hili, ukamwongezee imani jinsi uliongezea mitume, ukamwongezee imani jinsi uliongezea wale waliosimama na wewe. Tunakupenda, tunakuabudu maana unastahili. Father, we give you glory, we give you honor because you are worthy. In the name of the Father, Son and the fellowship of the Holy Spirit, we believe and pray. God bless you abundantly. Hallelujah. Praise.